Jingine nimesikia nani Nandy yule shoga yako yule mpare yule. Nasikia kuna beef la chini chini na upande wa pili Zuchu.
Bifu gani? Hebu niambie.
Kibao kata kile nasikia alikuwa anamuonyesha.
Ah, jamani. Zuchu si anafanya vibao kata kila siku jamani.
Nasikia anataka kurudia kibao kata kingine.
Ah, sawa, si tunaenda tu. Sisi waalikwa.
Kwa hiyo kama Zuchu akifanya kibao kata na unaenda?
Sasa kwa nini siende jamani? Nafanya kazi na mamake. Nafanya kazi na Bi Khadija Kopa.
Sasa wewe snitch sasa.
Usnichi wapi? Mimi sina upande.
Kwani wewe shoga yako Zuchu?
Mwanangu mwanafamilia ni Nandy. Si ndio? Zuchu sina ugomvi.
Wewe unaalikwa kama nani?
Ah, ni mwanafamilia, nafanya kazi na mama yake jamani. Na sasa hivi nimeanza kupenda vibao kata, mnaninyima kwenda kwenye vibao kata. Hadi kibao kata unamnyima mtu. Acha hizo bana.
Ndio maana unenepi.
Usimnyime mtu kibao kata. Mnyime maji, sio kibao kata. Hivi tu. Ah, mimi si nikialikwa tayari nafanya kazi na mama yake and sioni kama kuna maneno maneno. Unajua watu wengine mashabiki ndio wanakuaga na hii. Mimi Zuchu nimekutana naye tunafanya kazi vizuri. Ni mtu ambaye wakati naanza kufanya kazi tulikaa naye mezani. Kwa sababu Zuchu pia sometimes anakuwa meneja wa mama yake. No issue. She's good person.
Okay.
Nandy ni mwanafamilia, she's good person. Alafu unajua kwenye kuja kufanya kazi Zuchu anaijua hela, mimi naijua hela, Nandy anaijua hela. So we cool. Watu huku labda huku ndo ya nini sasa mimi sina hiyo.
Nimesikia ila hapa pia Gladi hataki kuonyesha mafanikio yake kwenye mitandao kwa sababu ya kuogopa husda za wananchi.
Nina experience. Mtu ashaniambia usifanye, usionyeshe. Nikamwambia bwana wewe. Watakuja kusema wasanii maskini, watakuja kusema labda wasanii sijui nini na nini. Ni vizuri mtu alionizidi kwenye sanaa. Ah, kuna kipindi nilikuwa bize bize naonyesha onyesha. Ah, nimekoma mimi jamani. Mimi nimekoma. Bora tu nibaki hivi hivi tuonane basi. Sasa salama salama basi. Ujue nayo sina. Niache. Nimeshaelewa kuna kwa nini wakubwa saa nyingine wanasema ni vizuri kuwa na private. Vitu vyako vya maana vifanye tu private. Mimi nilikuwa naona ya nini? Sikuwa sijaelewa hiyo kodi. Lakini nilielewa vizuri. Kwa hiyo nawashauri wengine ndugu zangu. Ukiona hichi ni sawa ukakirushe roho, rusha. Na jiandae na consequences. Ukiona sio lazima sana, sio muhimu sana, achana nayo. Kwa sababu macho ya watu ni mengi na humjui nani ni nani. Labda nikuchekea ndo huyo huyo anataka kukuua au ndo huyo huyo adui yako. Kwa hiyo kwa experience yangu mimi nimejifunza ni bora kunyamaza. Tukutane tu huku au
Hata ile jumba tuna mpango kulipost.
ala nini sasa? Kila mtu anajua. Sasa ni posti tena ya nini? Kila mtu anajua kama mimi nina nyumba, ni posti ya nini?
Si ile jumba la pili unalojenga lile.
Sasa hiyo sasa wewe ndo unacho unaona sasa una uchawi. Wewe naye ni mchawi.
Ah no, mimi nimesikia sikia wewe na Mpare mnashusha vitu. Nikasema
Kwa hiyo mambo mengine.
wakasema oh,
Oh, yo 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 yo. Baba, kaka, acha hiyo kitu. I say, oya, nani?
mara
Nakimbia sasa hivi.
Gladi mganga wake amemwambia asibadilishe gari.
Ile gari sibadilishi kubaba beki. Jamani, mimi natumia gari nimenunua miaka 10 iliyopita. Wamiliki range zimeshuka bei, zinauzwa milioni 50.
Watu wanamiliki madefender.
Ah, sasa hizo ndo gari unazoongelea. Ongea gari za milioni 300, 400. Alafu mimi sio mtu, sio magari.
Alafu sio mshamba wa magari.
We njoo viwanja hapa, tuonyeshane hapa. Mimi sio mtu wa magari, yani mimi sio mtu wa magari. Na hari ya hiyo yatokea enzi za ujima na ndio hiyo niko nayo mpaka sasa hivi. Imesharudisha hela mpaka inaniambia Pili sikiliza. Yaani unaiendesha nakwambia Pili, Pili nazima betri sasa hivi nakufa sasa hivi. Unaambia twende. Mimi sio mtu wa magari. Mimi nina vitu vyangu navifanya. Alafu kumbuka mimi nina watoto wawili wa kiume, wote wameanza shule. Mimi nina issue zangu nyingine. Na sitaki watu wanipangie maisha kwamba haya ushamaliza kujenga hizo nyumba zako tayari una vitu vyako, tunataka gari. Itakuwa nawanunulia nyinyi. Nyinyi mnajua natafutaje pesa. Kuna muda najititimua, nimeshuka nywele mbili, nimevaa kijora, nimekaa kwenye Kwa hapa natutumka na kaza misuli huko street natafuta hela. Kwa hiyo tusipangiane, kifika muda wa kununua gari tanunua. Ila sasa hivi tena wasiendelee kusema maana nitahamia kwenye bajaji au bodaboda.
Wasikupangie.
Tusipangiane wanangu. Kwa sababu kila mtu anatafuta pesa yake mwenyewe na tunajua wote pesa ilivyokuwa ngumu na kila mtu ana malengo yake. Pengine priority ya mtu ni nyumba. Ina maana akipata hela yake atajenga nyumba. Mwingine priority yake ni gari. Cha kwanza ni gari, aishi kwenye kupanga, kae kwenye gari lake. Mwingine sio gari wala sio nyumba. Yeye anataka apendeze, akipata hela apendeze. Kwa kila mtu ana mambo yake anayo wish. Mimi ni mtoto wa mbwa, mimi nimekuwa yani familia maskini yani. Natembea kilomita 80, 120 shule kwenda na kurudi. Kwa hiyo mimi life nimeipitia na kuna vitu vinanishtua lakini sio magari.
Okay. Hivi nakuonaga unapenda penda kuvaa wigi vipi? Wigi mbona kama limechachuka sana wigi. Au Yesu lankotili.
Hii kwa staili ya leo hapana. Ili kwa staili ya leo nimetaka lichachuke tu hivi kama kabichi. Kwa sababu
Lakini yapo ile ya milioni 10 ya ile ya kwa Ankoti pale.
yapo.
Umenunua pia?
Wigi la milioni 10. Hapo labda sijui tusubiri lini. Wigi la milioni 10 sio priority yangu. Kuna vitu ambavyo ni priority zangu. Alafu priority mimi sio mtu wa urembo urembo. Sijui kama mshaliona hili, mimi sio mtu wa mambo ya urembo urembo, sijui wigi, mimi hivyo sio vitu vyangu. Yaani mimi naweza nikapiga mistari yangu miwili kijora na nikasafiri nchi yoyote ninayotaka, lakini sio. Kwa hiyo milioni 10 hapana, hapana.
Sio vitu vyako. Unawachia kina Nandy wao.
Sijui nisemeje. Hobby, kuna kitu naweza nikanunua hiyo hela.
Hivi ile ni ujanja au ushamba?
Ni kila mtu anavyoona standard yangu mimi bwana sasa hivi, hebu nijizawadie wigi la milioni 16. Au mimi ninafanya kitu changu hichi hapa, hebu nijinunulie. Ni choice ya mtu. Ni choice ya mtu.
Waga hazikuumi na kujua kwenye swala la pesa ndugu yangu. Ukiona ameandika 10 million kwa sababu tu ya wigi. Huwa hazikuumi wewe.
Hapana, haziniumi. Sasa sina mimi nahangaika na hizi hizi za kwangu, lakini mimi na vitu vyangu vingine. Wewe unaweza ukawa na mawigi yako ya milioni 10 10, 60 au 70, na mimi nikaa na vitu vyangu vingine ambavyo tukikaa hapa wewe ukiweka mawigi na mimi nikiweka vitu vyangu.
Hivi wewe unacheza na nani upato?
Nilicheza mara moja nusra unitoe roho.
Kwa sababu
Mariam, yule Mariam Kijumbe, nilicheza upatu wake aliniingiza nifa.
ilikuwa bei gani ile?
Kwa sijui milioni 100 na ngapi. Nusra unitoe roho.
Yaani kwa siku muda gani?
Kwa sijui ni miezi 8, sijui ni mwaka.
Na mlikuwa ngapi?
Wengi. Wengi.
Milioni 100.
Watu walikuwa wanapokea milioni 110, milioni 120. Sina tegemea umecheza majina mangapi? Nusra unitoe roho ndio ilikuwa mara ya kwanza nilivyomaliza akamwambia Mariam. Na tena hata juzi kwenye kibao kata akamwambia mbona urudi?
Jina ilikuwa la ngapi?
Nikamwambia koma. Sitaki. Sitaki. Kuna pressurized, yani kuna hapana, hapana.
Mnacheza vibao kata vya milioni 100.
Upato. Iko zamani sasa, ilikuwa zamani nimemaliza sijui mwezi wa ngapi kule mwaka huu katikati nahisi mwezi wa 5, mwezi wa 5 ndio tulimaliza, alivunja hicho.
Mambo ya vikoba. Vingunguti unajua watu wanacheza vikoba vya shilingi 100 100 kwa siku, unapeleka shilingi 100.
Hivyo vipo sasa, si ni kule hata mimi nikivipata hivyo nafanya.
Unacheza?
Mimi hamna hela nitakayoacha. Yaani kikitokea kuna hicho za Kijononga aliniambia kuna kinaitwa cha bukubuku.
Majina 100, shilingi 100 100.
Hicho ni chakula, hicho kilikuwa cha nini hicho? Sio cha kingamuzi. Cha TV, kuna cha TV, kuna cha kingamuzi. Na mimi ningekuwa kwenye hizo position, ningeenda nifanye. Ni hela. Ikishaitwa hela. Bwana we. Kuna cha sabufa umesikia huko. Kwa hiyo unaona hivi upato pia vinasaidia wanawake.
Cha jelojelo.
Mimi nimeona wanawake wengi wakinunua magari, wakinunua viwanja, wengine wakijenga. Nikasema kumbe hii nayo kitu, ndo mimi sasa nikaingia. Na kweli tulikuwa tunapambanana, lakini hela nilivyoipata nilifanyia kitu cha maana.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe mwanamke unaweza kufanya hiyo shughuli ya upato, afanya. Tafuta mtu mwaminifu.
Nilikuwa napiga story na ndugu yangu Nanga hapo, nikamuuliza swali. Nikamwambia hivi hivi, amesemaje kwa kawaida mwanaume akiingia bafuni anatakiwa akae dakika 5 tu, ni sabuni pa pa chwa ka. Hivi wenyewe wanawake mnakaga muda gani?
Sasa sisi ni muda wowote.
Kwa sababu utaanza sabuni ya usoni inakaa dakika 5 kwanza ni lile povu. Uje ujiscrub, ukae muda kwanza ukauke. Utoe scrub, uanze kutumia, kuna hizi sabuni pia za mchele mchele. Afu uje uoge sasa ile sabuni yenyewe. Sijui umeelewa. Uje uoshe mara ya kwanza sura. Uje usugue skin routine sijui. Ni kipengele. Lakini mwanaume kukaa bafuni ni dakika 3. Ni kichwa pa na huku. Hata kalio uruhusiwi kufanya, unatakiwa ile unaondoka ndo kalio unafanya hivi, mwanaume unaondoka. Mwanaume unaoga dakika 5, ni nini unachosugua? Ni kitu gani jamani? Una rasta? Tena wenye rasta ndo wakafanyia saluni swala la rasta. Mwanaume mwenye rasta ni anaanzia hapa. Huyo ni dakika 1. Unaingia bafuni unafanya shwa, unageuza, mwisho ndo unapigia hichi kalio huku ukiwa unaondoka.
Okay.
Ila kwa wanawake waacheni, tuna vitu vingi vya kufanya unajua, na pia tuna sehemu nyingi za kusugua.
Okay. Kuna tajiri mmoja pale Sinza ana milioni 100. Anataka umuuzie peji yako ya Instagram, utaiuza?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu ile page inanipa mambo mengi sana kwa sasa. Inaweza ikaonekana milioni 100 ni nyingi kwa sasa hivi, lakini wale ni watu wangu, ndugu zangu ambao nimetoka nao mbali. Unajua ile akaunti imeanza zero. Kwa hiyo kule kuna watu wananipa kazi. Kuna watu ni wanafamilia. Na siwezi kuuza wanafamilia wangu kwa milioni 100. Hiyo sio hela hata.
Sio hela.
Sio hela hiyo. Sasa milioni 100 ni hela gani bosi wangu kwa sasa hivi?
Milioni 100 sio hela. Pesa ndogo hiyo.
Milioni 100 hapana. Alafu licha ya hela, tuweke hela pembeni. Kuna watu wangu ambao wananipenda kwa dhati, wananikanya, wananionya, wananifundisha. Huwezi kununua kitu kama hicho, huwezi kununua hata upendo. Naamini kuna watu Instagram bado wananipenda na wamenisupport tangu ni kiswaswadu mpaka sasa hivi mama two boys bado wako. Wengine wanakuja DM, bwana fanya hivi, acha hivi. Wananishauri mpaka kwenye kazi. Kitimtimu bwana, siku hizi hatujapenda kwa sababu kuna 1 2 3. Sasa hivi umetufurahisha kwa sababu kitimtimu iko hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo haivaluiki kwa pesa. Huyo tajiri mwambie namsalimia. Auze, tuuziane kitu kingine.
Sio Instagram.
Hapana, iache tu kwanza.
Instagram kwa milioni 100. Glad unakataa milioni 100.
Kwa sababu kuna watu wangu ambao siwezi kuwauza kwa milioni 100. Yeye akichukua ile anaenda kufanyia nani? Aya, kuna mwanangu wa Mbagala ananielewa vizuri tu, anaiangalia kitimtimu, ananipa kula. Kwa nini kamuuze sasa? Yaani kuna vitu vingine havinunuliwi kwa pesa. Yaani kuna watu, kuna binadamu tu akikutokea kukupenda wanakuambia kila kitu. Mimi nakumbuka kuna siku, I say Mungu anisaidie kwa kweli.
Ilikuwaje?
Hiyo siku ilikuwa disaster. Hiyo siku katika niko na watoto tunajirekodi rekodi. Nikaa nimerekodi kitu sijakiona na kilikuwa kinanionyesha mwili wangu, naonyesha utupu wangu. Nikaa nimepost. Sio unaelewa? Sijaona. Alitoka sijui nani from nowhere, ilikuwa Snapchat. Akapiga simu sana. Mi si, akatuma message sikuona. Akapiga, akaa anatafuta nani? Akatafuta namba ya Shushi. Ampigie Nandy. Akapiga Shushi, wakapokea watu wa Shushi. Akasema mimi ni shabiki yake Pili. Pili ameposti kitu ambacho sio, naombeni afute, mwambieni afute, mpigie Nandy. Naombeni mumpigie Nandy. Ni mwanamke mpaka leo simjui ni nani. Mungu wangu, Mungu, ukiona hii hapa asante sana, utupu wangu ungekuta umeenea hivi Instagram kama gazeti la Ijumaa. Akapiga simu kule. Shushi akapiga simu kwa Nandy. Kwani Pili kaposti nini? Mbona nasikia kaposti utupu? Wapi? Kaposti wapi? Rafiki yangu yule wapi? Yule akabidi ampigie yule mama, kauposti wapi? Snapchat. Basi ndo Nandy anaingia Snapchat akakutana nao mama familia, naona mama yake anapiga dada yake, anapiga nani, na siku mimi sijui ni kwa wapi wamepiga, na unapokea. Hey, ndo naambiwa kuna utupu wako, naingia.
Uliposti mwenyewe. Ulikuwa unamtumia nani?
Nilikuwa na watoto, hiyo video niko na watoto, unajua nini na sasa sijui ilikuwaje mwisho.
Wewe una tabia kujirekodi?
Nilikuwa nimevaa nguo kijora kirefu. Niko na watoto wangu wawili. Sasa sijui mtoto alishusha, yani sijaelewa Haielezeki. Hauelezeki. Unaona? Sasa imagine huyo ni mtu unanunuaje hiyo? Eh? Umeshaenda ni umeenda huo. Hata watoto wangu wa kiume wakija wanaweza kaona mama, mama, mama. Lakini ni mtu alitoka tu from nowhere akaanza kupiga simu kote huko. Kwa hiyo na watu ambao wananipenda, wananisupport na ninawaheshimu na nina appreciate, na kama ninawakwaza nisameheni, na mimi ni binadamu na ni msichana na mimi nakutana na makorokoro, lakini all in all yani mimi nawapenda. Huyo mama uliniokoa sana, asante sana yani.
Hivi huna mpango wa kusaidia saidia baadhi ya masta wenzako? Maana kuna kipindi nasikia ulipataga shida. Yeah.
Ya nini? Ya akili? Haikuwa shida ya akili ile.
Ilikuwa ni shida nini?
Mtu mwenye shida ya akili anaweza kujielezea na akaendesha gari na akaondoka.
Kwani ulifanyaje?
Nilikuwa ninaelezea, nakumbuka alikuwa ni kuna msusi mmoja maarufu alikuwa amejifungua, akanipigia simu akanielezea anavyosikia kumtupa mtoto, anasikia mnyonge, anasikia muue, anasikia sijui umeelewa. Nikakumbuka mimi hii hali pia ilishanitokea. Yaani kuna ule ugonjwa baada ya kina mama wakishajifungua, kuna sometimes inatokea, sio wote. Na hiyo inaendaga tu for sometimes. Kama mwanamke ukijifungua unavyopoteza ladha ya kula, usikii. Kama mimi imenichukua kama mwaka kurudisha ladha mdomoni sasa ya kusikia hii ni chumvi, hii ni ya moto, hii ni ya baridi.
Mwaka mzima?
Kwa hiyo vitu kama hivyo pia huwa inatokea jamani, someni. Na baadhi ya wanawake wanajuaga ile kitu. Watu walivyokuwa wanaropoka ropoka nyoko nyoko ni watu ambao hawajawahi kuwa na watoto, hawajawahi kupata hii hali, kitu kama hicho. Lakini wamama au watu waliozaa wanaelewa, na wengine waliopata hivi vitu. Hata Mange Kimambi alishatokea na hichi kitu jamani, na akatangaza tena akasema yeye alikuwa anajisikia kutupa sijui mtoto dirishani, sijui kuruka kwenye gorofa. Rosaria alishasema, Vanessa Mdee alishasema. Ni vitu vya kawaida, yani vitu vya kawaida. Kwa hiyo huyo msusi maarufu akanipigia, nifanyeje, mimi siwezi. Nikaongea naye. Kwa hiyo katika kuongea naye akawa ana break, analia, sijui unajua analia. Kwa hiyo unaondoka naye ili ajisikie vizuri, kwa sababu mimi ni mzuri kwenye kucancel pia watu. Mpaka akakaa sawa. And I was like, hold on. Unaweza kukuta sio huyu tu, huyu kaamua kunipigia. Kuna watu, afu na mimi hii issue ishanipata. Lakini hebu ni waambie watu. Ndio maana unaona clip yangu ilianza vizuri tu. Pigieni watu simu, waulizeni wanaendeleaje, wakoje. Lakini the moment unavoendelea kuongea sasa, unaingia sasa kwenye feelings, yani unaingia sasa ni kama vinakuaga vinarudi kwamba ulivyokuwa unajisikia. Kwa hiyo watu wengi nimewasaidia kupitia hiyo nilivyoongea, na watu wengi ndio wameniambia wanaopitia, mpaka mimi nikasema kumbe mimi nilipitia madogo. Kuna wanawake wanapigwa, mtu ana mimba na bado bwana anampiga. Ila wanaume wanaopiga wanawake zao wenye watoto na wenye mimba, yani sijui wafanyweje. Basi tu.
Ongea kwa uchungu hapo.
Basi tu. Mimi natamani mwanamke aheshimiwe. Tena mwanamke alikuzalia mheshimu tu. Kwa sababu tunapitia mambo mengi. Kuna miezi hiyo 8 ambacho ni uhai wa mtu huko huko unazunguka nao. Kuna hiyo situation ya kujifungua. Kwa hiyo yule dada nilimuelewa. Nikaamua na mimi kushare watu sasa. Mapenzi is fine. Kwani kuumizwa na mapenzi ni nini? Si kitu cha kawaida. Au mastaa waumizwagi na mapenzi?
Wanaumizwa.
Wewe mnawaonaga? Mnawaonaga. Kwa hiyo haya, mashabiki hawajawahi kuumizwa na mapenzi.
Wanaumizwa.
Sasa kwa nini tunakuwa tu judge? Huko tu mapenzi yamemuumiza. Ni binadamu. Kama naenda chooni na mwisho wa mwezi naingia hedhi, kwa nini siumizwe na mapenzi? Kama wewe uliokaa nyumbani unaumizwa, yaani why? Why you to judge? Kwa mimi ni fresh.
Na kuna mtu nilimwona kwenye page yako ya Instagram baada ya kupost watu wakawa wana zoom miguu wakasema miguu ya Gladi Pili Kitimtimu haideserve kuvaa kikuku.
Ukishuka kwenye miguu tutagombana. Kikuku cha nini? Mimi ni Mchaga, kikuku cha nini bosi wangu?
Hujai kuvaa kikuku.
Sijawahi.
Na kwa hiyo hii anachosema huyu jamani yuko sahihi kwamba miguu yako haideserve kuvaa kikuku.
Ina deserve, nikiamua kuweka nitakiweka, lakini mimi sio kikuku girl.
Mimi I don't like kikuku.
Unaogopa nini sasa kuvaa kikuku?
Ah, kikuku kina maana gani kikuku?
Wanasema ni urembo. Urembo kama ulivyotoboa pua wewe.
Sasa mimi urembo wangu uko hapa. Hichi ndo ninachokitaka. Sio kikuku.
Wewe unavyo
Na kuna wengine shanga za kiunoni ndo urembo wake. Kwa hiyo mimi ni hapa, mimi ni hapa. Sio mambo hayo huko chini.
Wewe unavaga shanga. Kwenye kibao kata ulichachuka, nimeona mambo yetu nasasambua mwenyewe. Sasamba.
Wewe ni mnafiki.
Nikasema Glad na mauno.
Tena sasa mbua.
Ulisasambua kweli kweli. Lakini pale watu wakasema oh, kiuno kilikuwa kinaenda magharibi, kingine kinaenda huku.
Kiuno hakieleweki kinaelekea wapi? Ndugu yangu pale kila mtu anatikisa. Ukiangalia huyu anatikisa moja moja, ukiangalia huyu anatikisa mnyato mnyato, huyu mwingine anatikisa kama nyoka. Nikaona shida sikutikisa. Naweza nikatikisa mwili, kwani nishindwe? Nishindwe tu kutikisa chochote kwenye mwili wangu? Kaona usinitanie. Ila mimi kucheza najua sana kunyonga.
Kweli.
Ah, mimi nanyonga.
Lakini sio kwa kiuno kile Glad, naomba uniache.
Sasa kile kilikuwa kwenye kijora. Alafu Wachaga hatupendi kukata mbele ya halaiki. Umemwona Mchaga gani anatikisa mbele ya halaiki? Niambie.
Huwa ni ngumu.
Hata Mpare tu unamuona tu anavyohangaika, unamuona anavyojitahidi.
Nilimuona
Lakini sisi watu wa kusini hatupendi kukatika hadharani mbele ya halaiki. Tunaweza tukaleta taharuki. Kwa hiyo katika watu walioua kwenye kibao kata kwenye uno ni mimi.
lakini
Uno langu ni la tofauti, la kihistoria, la kitofauti. Yeah, hao wengine wazani wanajua kukatika. Ah, wewe kunyonga kitu gani? Wewe unahisi mimi siwezi kunyonga? Ndo mnyongo wangu ndo ule.
na uliitikisa.
Yani pale ndo nimeunyonga, nimeutikisa, nimetoka pale mwili unauma teke teke, yani sielewi. Ah, jamani.
Inatosha hiyo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.